Mura leo nataka nizungumzie kitu kimoja. Unajua Mura, mimi kuna kitu kinaniuzi hasa huku mjini, kama hao ndugu zetu Wachaga. Yaani wenyewe kila wakikaribia tu kufa wanaanza kufanya booking ya kurudishwa wapi? Moshi. Hasa mimi nataka kuuliza, nyie wote mnakimbilia kwenda kuzikiwa Moshi, kwenda kuzikiwa sijui wapi. Kwanza kwa nini unakimbia ile makaburi ya pale Njiro? Alafu huku mjini ndo hata unasikia vitu vipi, taarabu mpya imetoka unasikia. Maana ikipigwa pale kama sasa hivi pale Njiro nyumba zimejengwa. Mura kuna watu wamejenga nyumba mpaka pale karibu na makaburi kabisa. Yaani sisi tukisimama kuzika namna hii, wenyewe unamuona kabisa mtu kule anaanika nguo. Mpaka hata mtu akiwa anapika vitu vya studio, unavisikia harufu vya huko. Sasa mimi najiuliza, hao wenzangu wanataka kwenda kuzikwa kijijini kwa sababu gani? Kule kijijini sasa utapiga story na nani? Kaburi unakuta liko moja kwenye familia nzima amekufa mtu mmoja. Sasa unafika kule mtu mwenyewe aliyekufa ni babu yako. Mzee amekufa miaka 60 na kitu. Wewe umezaliwa 79. Humjui, hakujui. Unaenda kulala naye kule. Alafu sasa usiku mkitoka kupiga story unaanza kujielezea. Oh, mimi ni mjukuu wako, yule binti yako mkubwa marehemu aliyewahi kufariki akazikwa kwa kina mume kule. Sasa ndo alikuwa mama yangu. Oh, sijui mimi nilipata ajali. Ya nini? Wakati ungezikwa hapa kwenye makaburi ya mkoani, ya makaburi ya mjini haya, unakutana na watu mpaka uliosoma nao walipotea, unakutana nao kule. Jioni mkitoka pale juu makaburi kupiga story, mnakula kiyoyozi. Mko wengi, unakutana na mzinzi mwenzako, unakutana na mrevi mwenzako, mrabangi mwenzio yuko pale. Kuna wachungaji maskini ya Mungu waliotangulia wa mziko mure. Sijui waimba kwaya, waimba taarabu, sijui wacheza muziki, kila kitu unakutana nao pale. Kwa hiyo mkizikwa pale ni rahisi kukutana na watu wa kila aina. Kijijini kule unaenda kulala peke yako. Mimi naona tu bora mtu ungekubali tu kuzikoma huko. Mimi nikifa mura naomba mtu msaka ukaniambia nipeleka Tarime. Ukanizika Tarime. Niache huku nile muziki mura. Kwanza kuna hewa. Alafu sasa hivi watu wanaendelea kujenga wanakuja hapa kwenye makaburi. Kwa hiyo ni rahisi hata mtu kujengewa gorofa juu ya kaburi lako. Ukaendelea tu kula upepo huko kujua kaburi kama kucha juu wewe uko chini. Una shida gani? Hasa kunipeleka kama kijijini. Mimi usinirudishe kijijini.